Ukiulizwa mwanamuziki anayeongelewa zaidi nchini Tanzania kwa sasa, huwezi acha kumtaja Tembo, Elefanto, Konde Boy, jeshi mkuu mwenyewe Harmonize. Wakati wao wanasema anabebwa na media, mimi nasema kwamba anastahili kwa sababu kazi zake ni nzito haswa haswa. Hii ni video review ya Bedroom by Harmonize na mimi ni Mr. Africa wa Bonavision Production. Karibu. Video review hii ipo katika mfumo wa maswali. Tutaanza na swali la mwisho mpaka swali la kwanza. Nakumbuka Harmonize alipotoka WCB alituambia kwamba mziki wake umezaliwa mpya, na ni kweli kabisa, kwani mpaka sasa Harmonize amefanya videos katika nchi zote ambazo zimezoeleka kwa wasanii wa Bongo kufanya video zao. Hapa namaanisha Nigeria na South Africa. Tukifanya kujibu swali hili, hii ni video ya kwanza ya Harmonize kufanya kwa director Justin Campos ambaye kwa miaka ya nyuma alizoeleka kufanya video nyingi za Watanzania. Lakini kwa sasa wasanii wengi wa hapa Bongo wanamalizia kazi zao hapa hapa kwa sababu cameras na mizigo mingine yote ambayo anayo Justin Campos, madirectors wetu wanayo yote. Kwa kawaida music video inaweza kuonyesha kile kinachoimbwa kwenye audio au pia inaweza kuonyesha kabisa kile kitu kinachoimbwa kwenye audio. Bedroom Harmonize inaonyesha kiuhalisia kile kitu ambacho Harmonize anakisema kwenye audio, yani baby njoo ghetto nikuonyeshe kile kitu ambacho sikuoneshagi kila siku. Justin Campos katumia script kali sana kwa sababu video story inaeleweka mwanzo mpaka mwisho. Video imekuwa ni kali na imependeza kinoma noma. So tukifanya kujibu swali hili, video ya Bedroom inaonyesha kabisa kile kitu ambacho kinaongelewa kwenye audio. Hapa ndo penyewe. Ndani ya video hii ya Bedroom kuna balaa. Ase, ndani ya kichupa nimeona ramani ya Afrika. Sijui na wewe pia umeiona. Video vixen ndani ya video hii anayefahamika kwa jina la Nicole amejiachia haswa ili kuleta ile taste, ile ladha yenyewe ya show the Bedroom. Personally sijaona ngoma ikipigwa mida ya mchana katika channel zetu za Bongo, wala sijaona age restriction katika channel ya YouTube ya Harmonize. Japokuwa kwa mtazamo wangu, kwa watoto video hii lazima ilete ukakasi kwa sababu sio kwa miuno ambayo Nicole ameionyesha ndani ya video hii. Lakini pia ni faida kwa sababu wadau wengi wamekuwa wakirudia video hii mara kwa mara ili kujionea ramani ya Afrika. Japokuwa ningependa kusuggest kwamba video hii ingekuwa na clean version au age restriction kwenye YouTube. Okay, kuna kitu kimoja sidhani kama umenotice kwenye video hii. Video ya Vanessa Mdee iliyotoka mwaka 2016 chini ya Gorilla Films by director Justin Campos ambaye pia amedirect video hii ya Harmonize Bedroom imetumia gari lile lile lililotumika katika video hii ya Bedroom. Video hiyo ya Vanessa Mdee ni Cash Madams, unaikumbuka? In short, gari hili limerudiwa. Unaweza kusema Mr. Africa anazingua, lakini picha za plate number zinaonyesha. Hebu cheki mwenyewe. Sasa Justin Campos tangu 2016 mpaka 2020 gari lile lile linatumika katika video mbili tofauti. Unanisikiliza, hebu niambie hii imekaaje kwako? Naomba nikukumbushe jambo moja la muhimu. Kama hii ni mara yako ya kwanza kupita hapa Bonavision Production, tambua kwamba sisi tunajihusisha na music video reviews. Kama ungependa kuangalia music video reviews zingine kama hizi, tafadhali tu follow Facebook at Bonavision Production na Instagram at bona_vision production. Asante sana kwa kuwatch video. Haya yalikuwa ni maswali manne kwa Harmonize juu ya video yake ya Bedroom. Tukutane katika video nyingine. Mimi ni Mr. Africa wa Bonavision Production. Ciao.